Kwambaje mpenzi mtazamaji wa TV Magharibi, na karibu tena hii leo katika majadiliano tukiangazia sekta nzima ya bodaboda. Na hii leo katika studio zetu tunaye mwenyekiti wa Bungoma County Motorbike Sacco Limited, Bwana John Masika, na vile vile CEO Bwana Moffat Roberts na Baala, na tutakuwa tunaangazia swala zima la bodaboda. Lakini kabla ya hapo, wacha tutazame baadhi ya maoni ambayo tuliweza kukusanya.
Kwa majina anaitwa Wanyama George kutoka kaunti hii ya Bungoma. Mimi nafanya kazi ya ubodaboda kutoka hapa Crossroad nikipeleka abiria upande ya Bumula, Muhanda, Matega. Na changamoto ambazo tunapitia sisi kama bodaboda ni mingi sana. Nikisema kwa mfano barabara hii ya kutoka Crossroad kwenda Matega ni barabara mbaya sana. Hiyo ndio inasababisha wahalifu haswa ukibeba huwezi jua umebeba abiria, umebeba mhalifu. Na wakati utakapopunguza labda spidi ya kuenda kwa mitaro nini nini, unasitukia umepigwa panga na mtu mwenye umebeba.
Anashughulikia watu wengine. Sisi kama Bumula Sub County tunaomba tufanyie pamoja na governor, na governor aangalie maslahi ya bodaboda. Kuna kitu kingine yenye nilikuwa nataka kuzungumzia. Governor wakati wana introduce mambo ya dread loans, wamesahau ni kama bodaboda ndio wana contribute towards ile pesa yenye inajenga trade loans. Lazima kamati ile yenye inaandaa ile mpango ya trade loans iangalie hawa bodaboda, kwa sababu ndio wana contribute towards the economy of this county.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji, bila shaka nina Bwana Moffat Roberts. Habari. Karibu sana. Naona mabingwa pale wengi wanalalamikia ukosefu wa usalama. Bodaboda amepepa mteja vizuri, kufika mbele kumbe ni gaidi. Bodaboda zinapotea. Nyinyi kama SACCO, masuala kama haya mmeyashughulikia vipi? Mwanzo tu.
Asante. Kwanza napenda kushukuru sana TV Magharibi kwa nafasi kama hii na fursa ambayo umeweza kutupatia ili tuweze kuongea na watu wetu, tuweze kuangazia masuala ambayo yanahusu sekta hii, na zaidi yote tuweze kuambia wenzetu na dunia nzima jinsi tunaweza kusaidiana kuafikia suluhu ama suluhisho ya haya mambo ambayo yanatukumba sisi.
Naam.
Naam, masuala na changamoto ya barabara ni mengi mno.
Naam.
Na pengine kwa kiasi fulani kama sio sitagusia sana mengi kwa sababu mwenyekiti atagusia sana kulingana na yeye kama mwenyekiti wa industry kubwa ya bodaboda. But masuala ya usalama ni kitu ambacho kina affect the whole industry, iwe wa sacco yangu, asiwe wa sacco yangu, but so long as ni mhudumu wa bodaboda.
Naam. Naam.
Hivi majuzi tu mwalimu ambaye ni mwalimu, lakini kwa sababu ya maybe swala maisha, unajua changamoto ya maisha, akaamua pia kufanya bodaboda.
Naam. Naam.
Ameuawa, amenyang'anywa pikipiki. Kwa kulingana na takwimu ambazo niko nazo kwa ofisi, kutoka mwaka uanze hadi sasa, tumezika zaidi ya watu zaidi ya 100.
Wahudumu wa bodaboda?
Wahudumu wa bodaboda. Hawa wote ni wahudumu wa bodaboda.
Naam.
Wale ambao wameumizwa tu wakatibiwa, unajua tunazungumzia juu ya Bungoma County nzima. Wale ambao wameumizwa tu na wakatibiwa wakapona ni kama watu 34. Alafu pikipiki ambazo tumezipoteza ni takriban pikipiki 70.
Naam. Labda ni kipindi cha muda upi?
Mwaka mmoja tu, tangu Christmas iliyopita hadi Christmas hii sasa tunakaribia.
Mwaka mmoja.
So ni takwimu ambazo zinaleta hisia na mchecheto wa mawazo ambao sio nzuri sana. Kwa sababu nafikiria kwani bodaboda tu ndio inahitajika kwenda mbinguni ama ni damu tu ya bodaboda ambayo inahitajikana sana. Kwa hivyo inatusumbua sisi kwa sababu katika hao wengine ni wahudumu ambao wako kwa sacco yangu. Na nahurumia chairman kwa sababu yeye ndiye mzazi wa hao wote. Sasa heri mimi naweza sema kwa sacco ni wachache, lakini kwa industry kubwa bodaboda chairman ndiye ako na shida kubwa.
Naam.
Kwa sababu unapopoteza watoto wako zaidi ya 100 hata kama ni mzazi huwezi kufurahi.
Huwezi.
Kwa hivyo swala ambalo la ukosefu wa usalama imetugusa sana, lakini sisi kama sacco tukajiuliza, tukakuwa na mikutano na vitengo vyote vya usalama, tukiongozwa na mwenyekiti, na tukajiuliza sasa sisi kama sacco, je, tutafanya nini? Kwa sababu vitengo vya usalama vimesema vinajaribu Lakini hatuoni matokeo ya haraka.
Naam.
Je, sisi tunafanya aje?
Naam.
Sasa sisi tunapeana mhudumu wetu wa bodaboda ambao ni wa SACCO na tunakupatia pikipiki yetu ya mkopo. Tunahakikisha kwamba pikipiki hii imewekwa kifaa kinaitwa tracking gadget. Tumeweka tracker sasa.
Naam.
Hii tracker inatusaidia kwa awamu mbili tatu. Cha kwanza tuna track pikipiki kama imepotea. Kwa hivyo yule mwizi ambaye atapatikana ameiba pikipiki, member kazi yake usivurutane, kwa sababu unajua hii kusukumana na mwizi ndio kunafanya mwizi anajaribu kutafuta mbinu zingine ya kuweka kando aende na pikipiki.
Naam. Anaamua. Naam.
Wewe toroka. Huwa tunaambia wenzetu toroka, achie pikipiki aende nayo.
Toroka. Maisha yako muhimu.
Unachofanya tu ni kimoja, piga simu, ambia sisi kwamba pikipiki yangu imefanya nini?
Imeenda.
Imeenda. Sisi tutaitrack hiyo pikipiki. Hicho kifaa kinaweza kuizima pikipiki na kiiwashe tena.
Naam.
Kwa hivyo mahali popote atakapokuwa, sisi tutaiwasha na tutaizima kile pikipiki na kutumia kile kifaa. Na tutakapokizima, hata afanye nini, abadilishe kifaa gani kwa hiyo pikipiki, haiwezi waka.
Haiwezi waka.
Handile ni mpaka nitakapowasha tena kicho kifaa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio tunafanya. Na tena hiyo kifaa kinatusaidia sisi pia kujua pikipiki yetu iko wapi. Yeah? Kwa sababu anaweza tu ibiwa bila kuuawa, ama mwenzetu pia anaweza tu kuwa muongo, adanganye kwamba ameibiwa na ili hali pikipiki iko.
Adanganye kwamba pikipiki imeibiwa.
Na pia sisi kwa sababu ya ni mkopo, mwenzetu anapokuwa mjanja, halipi loan, ya anahepa mikutano haji, na tunamjua tu penye yako, nasema bwana, uko wapi?
Naam.
Ati niko naelekea Mumias. Ah, Mumias hapana, wewe uko Chwele bwana.
Uko Chwele.
Yeah. So hiyo ndio vitu ambavyo tunasaidia sisi kama SACCO. Hiyo tu ndio hatua ambayo tuliona inaweza kusaidia sisi.
Naam. Muhimu sana. Sasa labda kama SACCO, kwa sababu maswala mengine najua mwenyekiti atakuwa anazungumzia kwa undani, lakini sasa kama SACCO, nadhani ni changamoto ambazo umeweza kuona ndio wengi ambao pengine wameweza jiingiza katika muungano huu. Labda kama SACCO mlianza lini?
Asante umenisaidia. Wacha niweze kukupatia msingi wa SACCO ya Bungoma County Motorbike SACCO. Bungoma County Motorbike SACCO ilianza mwaka wa 2013. Kupitia kwa juhudi ya mwenyekiti na wenzake waliokaa pamoja wakaona kwamba wao pia walikuwa wahudumu wa bodaboda na wakaona kwamba sasa tunajaribu aje tuweze kubadilisha maisha yetu, na wakatafuta wasaidizi wa mawazo na fikra mbalimbali, na wakaona kwamba the only way to cause a way to change their lives, yeah, of course you know you cannot wish to be static forever, unataka kugrow.
Naam. Naam. Naam.
So wakaona kwamba wacha tuweze kutafuta mbinu ambayo itatusaidia sisi tuweke kile kidogo kidogo ambacho kinapatikana pamoja, alafu tuweze kufanya nini katika kile ile pool, katika ile tunaweka akiba.
Lazima. Naam.
Katika ile akiba tunaweza kuja nikaomba mkopo na pia nikatumia kile ile ambacho haja yangu na kisha niweze kulipa baadaye.
Naam.
So tukawaka register under the Cooperative Societies Act section 490 of this country and tarehe 13, tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2013.
Ulipe baadaye. Naam.
So ikarejistiwa rasmi kwa hii serikali yetu ya Kenya kama SACCO. Na mwaka wa 2014 walijaribu ku run. Of course now unapomaliza kuregister na umezaa mtoto, malezi yanaanza sasa.
Naam. Malezi.
Yeah. So tukakuja, mimi niliingia mwezi wa 11 last year, so I'm now 1 year old. And when I came now tukaanza kuweka structures in place. So kuanzia mwezi wa 13 mwaka wa 2013 mpaka sasa tuko na watu 4,268. 4,268 members ambao tuko nao kama members wa SACCO hii across the county. We are talking of 9 constituencies, 45 wards.
Naam. Naam.
Yeah. Na vile tulivyo sasa kwa hii mwaka ambao tumekuwa nayo, I think I'm one of the few SACCOs that can say we've given loans today. Sahi loan book yangu inaongea juu ya sahi penye niko, ingawaje kuna ile ambayo inakuja baada ya wiki moja, but ile ambayo tumepeana is 17.2 million mwaka mmoja kwa wahudumu.
Naam. Kwa wahudumu ama members.
Yani unajua members, okay, I talk of members.
Yeah.
Members 80% na wahudumu wa bodaboda.
Naam.
Alafu 20% ni wale ambao ni wao kwa industry lakini wamiliki tu but wahudumu. Sasa wameandika ama kuemploy wahudumu. Kwa hivyo pia wao they are players in this industry.
Wahudumu. Yeah. Naam.
Yeah. So kwa ile ambayo tumeweza kufanya mwaka huu, tumejaribu kuweka kuinvest in twin ways. Tumeinvest kwa members through loans ambayo nakwambia kwamba loan book yangu inasoma 17.2 million, na pia tumeinvest kama shirika.
Naam.
Yeah. In the way ya kwamba we invest as a SACCO in something that will generate an income for the SACCO.
Naam.
Yeah, we've done so.
Labda nikiuliza tu, nini haswa ambacho kilipelekea haswa kabisa kusema kwamba sisi kama wahudumu wa bodaboda tunahitaji tuwe na SACCO?
Ni wazo lililokuja kwa sababu when you talk of changing our lives, we want to improve our lives. Yeah? How do we improve our lives? Yeah? Looking for handouts will not help us. Yeah? Tukisema tuanzishe mradi wa kuvuka samaki, itafaa kweli? Tukisema tuanzishe kampuni ya kutafuta tu miradi ya kujenga na vitu itatusaidia kweli?
Naam.
And how long will it take? And what are the challenges that come with it? So walipojaribu hizo mbinu zote ndio wakaona kwamba no, a SACCO is the best way.
Naam.
In the best way ya kwamba one, we want to build what we call a saving culture, because at the end of the day we are making money every day.
Naam.
Yeah? Katika ile pesa ambayo tunafanya kila siku, hands to mouth, can we go a step higher or a notch higher and say we can be saving even a shilling or 2 shillings or 30 bob or 50 shillings a day that can help us now borrow from the same savings?
Naam.
Yeah? So that you save, you borrow from the same savings and do what you want to do, buy land, buy kuku, ununue ng'ombe, ulipe school fees ya mtoto, alafu ulipe back.
Naam.
When you pay back, you can again borrow. Then others again, we are members. That pool helps not only me, but all members of the SACCO.
Naam. Muhimu sana.
Yeah.
Na labda tu nikiuliza tena kuhusiana na swala zima, mmesema kwamba mnapeana mikopo kwa members wale ambao ni wa SACCO yenu.
Yeah.
Labda kando na mikopo ambayo mnapeana kwa hawa members, ni faida zingine zipi ambazo members wanapata kutoka kwa SACCO hii?
Asante. SACCO, unajua we are regulated.
Naam.
We are regulated by two arms. We have the tribunal, the tribunal ambayo iko kwa Ministry of Cooperatives, ambayo inaangalia mizozo na kutoelewana kwa management ya SACCO na staff, na pia kuna kitu cha SASRA.
Naam. Naam.
SASRA ni SACCOS Savings and Regulatory Authority.
Naam.
In that lolote ambalo tunalifanya sisi tunakuwa regulated. Kwa hivyo hata faida ambayo members wanapata apart from savings, one member anafaidika kuwa na savings.
Naam. Naam.
Those savings zinamsaidia yeye ku access credit. That's why it's a SACCO, Savings and Credit Cooperatives.
And credit. Cooperative, yeah.
So that a member gets a benefit through the savings and again credit.
Naam.
Savings comes in two ways. One, unaweza kutumia savings ku access a loan, that is a credit, or unaweza kuitumia wewe kuguarantee mwenzako apate loan, because that is the only security of any loan that we give.
Naam. Naam.
But apart from that, that same savings can help you to get baada ya SACCO ikisha invest. Kama for example nikwambia tumeinvest kama SACCO, whatever that we get at the end of the year kama interest, tunapiga hesabu faida ambayo tunapiga hesabu, tunatoa gharama zote, tunasema sasa hii mwisho wa mwaka tumetengeneza faida kama SACCO ya shilingi milioni 1.
Naam. Naam. Naam.
That 1 million will be shared amongst members through a way called dividends.
Naam, dividend.
Yeah. So the only way that you can get is through investments. And credit haikuji tu mara in one way. Miradi ya credit ni mingi. Unaweza chukua mradi wa school fees, unaweza chukua mradi wa kufanya biashara, unaweza chukua mradi wa emergency.
Naam.
Wewe umepatikana na msiba, ndugu yako na dada yako na watu wako wa jamii na marafiki zako hawana, wanaweza kusaidia.
Naam.
Ukienda benki interest iko juu, you rush to a SACCO. SACCO saves you the situation that we call them unforeseen circumstances.
Naam.
Yeah.
Muhimu sana.
Haukutarajia yametokea, kuja kwa SACCO tunakusaidia.
Naam.
Yeah.
Alafu pia kumekuwa na hii tetesi kwamba mlikuwa na harambee ambayo iliongozwa nadhani naibu wa rais, ambapo mlikuwa mnatarajia pengine kununua mabasi angalau kuweza kuendelea kama SACCO.
Yeah. Naam. Naam.
Kumekuwa na tetesi kwamba wengine wanauliza maswali, mwaka unaisha, basi hazipo.
Mbona?
Hizi pesa zilienda wapi? Pesa zipo ama pesa zilipotea? Hilo ndo swala ambao watu wengi wamekuwa nalo na ndio nataka utuweke wazi.
Ni kweli.
Pesa zipo, basi zipo ama mipango imefika wapi?
Ni kweli kaka. Ni kweli. Unajua, ninaweza kusema kwamba ni it's the right of the members to claim and of course demand for the results from us, especially from me who is a servant of their servant.
Naam. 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 Yeah.
Lazima wa demand. One thing I want to put it very clear ni kwamba tumebarikiwa sana. Sisi ndio SACCO Kenya nzima ambayo ilibahatika kufanyiwa mchango kama huo.
Naam.
Na pili, sisi pia ni SACCO Kenya nzima hii ambayo ukienda KCB ndio wanaitumia kama success story in the whole country.
Naam. Naam.
In the whole country. The other day they were also in Kwale, they were Marsabit, wanaangalia vile wanaweza kufanya the same thing KCB has done with us. Hiyo pesa shilingi milioni 14 imetusaidia mara mbili.
Naam.
Kwanza, remember tukuwa na history. And when you want to do something and don't have enough money, you look at a financier.
Yeah.
Any financier, in terms of risk management, they look at the history. Did we have history? We didn't have history. So we had to build history to convince any financier to support us to get empowerment of our people and of course investment of the SACCO.
Naam. The SACCO.
Now, one, that 14 million had to be divided into two ways. Kitu cha kwanza ni kusaidia members wapate mikopo. Na kitu cha pili pia invest kwa niaba ya members.
Naam.
Because they gave us, of course, authority to invest. That's why they're demanding for the investment.
Naam.
Now, tukaenda tukaona pesa ambazo tuko nazo hizi milioni 14 hazingeweza kumaliza hata mikopo ya members peke yao.
Naam.
Because members peke yao waliomba mikopo ya 36 million. We have 14 million.
Naam. Changamoto.
And within the same 14 million we are supposed to invest. Wametupatia authority to invest. So we need to invest. So sisi pamoja na board ambayo sasa sio members, ni board ambayo pia imechaguliwa kama na members, tukakaa chini tukasema now what we do, we tugawanye katikati.
Gawanya.
Nusu iingie kwa investment ya members, nusu iingie kwa investment ya buses.
Ya SACCO.
Vile tunaongea hivi tayari hiyo nusu ya members pekee yao imezalisha, nimekuambia kwamba we are 17 million ukipiga hesabu ya madeni ambayo tuko nayo.
Naam.
So that tunaitumia hiyo kama we call it an FDR. FDR is that pesa ambayo tunaweka mahali inatushikia. Yani hii inakuwa kama security ya loans ambazo tunapewa tupeane nini?
Peana kwa members.
Exactly. Members are being given motorbikes. Hata hawaulizi bwana, wewe nyumbani uko na kiti aina gani? Uko na kijiko kweli? Uko na kisu kweli? Uko na TV? They are not asking because sisi tumeguarantee wao kama SACCO through the same same money ambayo tulichangiwa.
Naam. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Tumepeana members now 68 members ambao ni 17.2 million loans ambazo wako nazo. Pili, the same money tumelipia buses mbili. Buses, they were four, but two are ready. Now you know the bank also wanted to build history with us.
Naam.
Na tuangalia how good are we in terms of savings.
Naam.
So that you prove ya kwamba if you can save, then you can borrow and pay back. Yeah. So sisi tulienda tukaambia bwana nataka basi, akasema oh, mnataka basi sasa. Hebu leta yenye mko nayo. Na hii tukiwapatia mtalipa. So let's see through the account. Yeah. So we had to build history.
Naam.
For the last 7 months we've been building history with the members.
Naam.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji.
Sasa tukamaliza na members, sahi where we are, we can now confidently declare from here on TV ya kwamba at most one week shall have two buses ambazo ziko tayari, 51 seater ambazo zitakuwa zinatoka hapa.
Naam. Naam.
Route tentative tumesema itaenda Nairobi. But nikimalizia, gharama ya basi ndugu yangu ni gharama iliyo juu sana.
Naam.
Hiyo pesa ambayo tunasema 14 million, 14 million ambayo tulipewa na tukaweka kando ya loan na kando ya buses. Ndugu zangu, ni Mungu tu. Kwa sababu bank inatupatia only 70%, we pay 30%.
Naam.
30% of a bus is 2.8 million. Na 2.8 million to 3.1 million. Ukiweka pamoja buses nne ni pesa ngapi? 2.8 million kwa times 4. That's how much.
Times 4.
So where do we get the other money? Na unajua banki inachukua pesa yake ingine because one bus is 7.8 million.
Naam.
58, 51 seater, 7.8 million. 7.8 million, 30% ni 2.8 million.
Naam.
Sasa ukipiga hesabu unahitajika for buses nne, it means you have to look for another donor to help us so that we get the percentage ambayo tuko nayo, si ndio?
Naam.
So we've acquired tayari vile tuko bank imetupatia basi mbili, tumelipia insurance. Insurance ya basi moja 910,000. You know that's already 1 million. One bus.
One bus.
And you know I say unless we pay basi haizi toka kwa yard. Haujaweka register na KRA because we need to get the number plate.
Naam.
Haujaweka register hiyo tracking gadget. The tracking gadget lazima iwekwe for that period ambapo mnalipia loan 36 months.
Naam.
It has to be monitored by the bank because the bank has interest in that bus.
Monitored. Naona muda kidogo natusukuma, lakini labda tu kabla.
Yes. So ni kwa muda tu kidogo tu, chairman najua anapanga because pikipiki tumepewa pikipiki 80, alafu hizo basi mbili chairman na timu yake wanapanga. Within a short while tutawapigia simu members wetu na washirika wote kama nyinyi muje Posta Ground kulaunch date ambayo itapangwa na chairman na wahisani wengine ambao watakuja kulaunch two buses plus 8 ya motorbikes.
Naam, lakini na swala moja kabla tuweze kumalizia. Najua kama SACCO, baadhi ya changamoto ambazo mnakumbana nazo kama SACCO ni zipi?
Yeah.
Tumalizie kwa changamoto alafu ndo tutakuwa naangalia bwana mwenyekiti naye aweze kutupa Mambo mengine.
Asante. Kama SACCO, ningependa kusema kwamba this is a new concept in the industry.
Naam.
So tunapigana nao watu wetu, they are not very good at savings. And we need to encourage them ya kwamba please, you have to save for the sake of tomorrow.
Naam.
Two is that people have been conned before.
Naam.
You've had people things called Desi. Desis were here before na wakadanganywa. So we need to build the confidence and trust in our people ya kwamba sisi sio Desi, sisi ni watu ambao tungependa tuwapatie an avenue to the empowerment through savings and credit.
Naam.
So ni changamoto.
Naam.
Above all, pia incitement. We have also put conferences. So people feel that when you group them together na wapate umoja wao wakuwa empowered, watakosa maybe wale ambao wanawatumia watakosa kuwatumia. So those are the changamoto ambao tuko nazo.
Naam.
But I want to really appreciate members of this Bokomot. Members of Bokomot, for once I can say, people are focused. Our motto, ujue, is changing lives, building hope. They want to change their lives. They are determined.
Naam.
Ukivuka mto, wewe sema kwamba utahepa maji, you go through the waters. Na kwa hiyo maji kuna wanyama, kuna nyoka, kuna nini, lakini unasema lazima nivuke nini?
Naam. Uvuke mto.
Because you want to go across the river.
Naam.
So ninaamini ya kwamba after a while, after 1 year or 2 years, people watarealize ya kwamba we were not jokers. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, tunaenda mapumzikoni kwa muda usiokuwa mrefu, lakini neno lako la mwisho kwa mtazamaji, halafu kisha tutakuwa tunaenda mapumziko.
Neno langu la mwisho kwa vijana wenzangu ambao tuko kwa industry and all the players in the industry kwamba karibu pamoja. I want to believe ya kwamba with unity we shall succeed. Our motto is changing lives, building hope. We are determined ya kwamba tuhakikisha kwamba we have integrity, we have accountability, we serve people because our members are our bosses. Nataka tuwaserve vizuri na tuweze kutimiza ndoto ya maisha yetu ya kwamba tubadilishe maisha yao. Na hatuwezi badilisha kwa nikiwa peke yangu, nabadilisha kama tuko na team. Ningependa kushukuru wale ambao wako members na kuwahimiza wale wote ambao wako nje ya SACCO hii, tafadhali muje. Lakini nikimalizia na kwamba sisi wote watu wa Bungoma County, ya tushirikiane tukitazama TV yetu ya TV Mashariki.
Asante sana. Bila shaka TV Magharibi, Bwana Moffat, tunashukuru sana.
TV Magharibi. Asante.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa nasema na mwenyekiti wa shirika zima la boda boda maeneo ya Bungoma County, naye atuweke sawa kuhusiana na swala zima ambalo tunazungumzia hii leo. Kwa hivyo zidi kutazama.
Asante.
Whoa, this Christmas will be a very special Christmas. Whoa, this Christmas will be a very special Christmas.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na hii leo kama nilivyokuwa nimesha kuarifu ni kwamba tunaangazia sekta nzima ya boda boda haswa magharibi mwa Kenya. Na hii leo kama nilivyokuwa nimekueleza, tumekuwa na CEO Bungoma County Motor Bike Sacco Bwana Moffat na vile vile mwenyekiti. Awamu ya kwanza tumeweza kuzungumza na CEO na hivi sasa ninaye mwenyekiti wa boda boda kanda hii ya magharibi. Karibu sana Bwana John katika studio zetu.
Asante. Asante sana.
Tumekuwa na masuala mengi ambayo yamekuwa yakichipuza, haswa masuala ya ajali. Naona kwamba baadhi ya vijana ama wahudumu wa bodaboda wengi hawana ile stakabadhi muhimu za kuendesha pikipiki. Mtu amejifunza pikipiki nyumbani na akaingia barabarani akaanza kufanya shughuli, na ajali zimeweza kuongezeka sana, na kila uchao tunazika vijana. Kauli yako kwa hilo?
Jambo la kwanza vile umesema, mimi naitwa John Masika. Mimi ndiye chairman wa pikipiki Bungoma County na pia ni chairman wa Bungoma County Motorbike Sacco. Na mimi nilichaguliwa na members, na before SACCO ianzishwe, mimi nilikuwanga chairman wa stage ya Nalondo, na nikakuja nikachaguliwa kuwa chairman wa county mzima. Na sasa hii mambo ya changamoto ya watu kuendesha pikipiki bila license, ninajua kwamba hiyo shida tuko nayo, na ukiangalia tangu niingie kwa ofisi miaka 2 iliyopita na saa hii ajali imepungua. Kwa sababu tumejaribu tukishirikiana pamoja na gavana wa Bungoma County na MCA, tumekuwa tukisaidia watu wetu wakienda class wakijifunza pikipiki. Na pia kwa kila stage tuko na sheria. Nimekuwa na mikutano nikiongea na machairman wa stages na tumeongea tukaelewana kwamba mtu asikuje tu stage anatoka tu nyumbani anakuja stage na anaanza kuendesha pikipiki. Hapana.
Mhm.
Nimesema kwamba akienda kwa stage yoyote lazima ajiandikishe, tujue anatoka wapi, yeye ni nani, ako na miaka mingapi, atoe kitambulisho chake, uhakikishe kwamba ako na miaka mingapi, alafu amejifunzia pikipiki. Kama hajajifunza, akae kwa stage akiendesha, kuna ile tunaita mkondo, aelewe mambo ya pikipiki sawa sawa, ndio aanze kwenda kubeba watu.
Mhm.
Sasa before endeshe pikipiki kwa stage yoyote, tuko na sheria pale kwa kila stage kwamba usitoke tu nyumbani unaanza kubeba watu kwa stage.
Mhm.
Na pia nataka kuna pia watu wengine kama walimu na wafanyikazi wengine, wao ndio wanatuletea shida kwa sababu yeye anachukua tu pikipiki ananunua mpya na anapatia kijana yake.
Mhm.
Sasa mtu kama huyo sisi kama viongozi hatumjui.
Mhm.
Akipatwa na ajali, ukiangalia ajali nyingi inatokea kwa hiyo upande ya ile watu wenye anapata ananunua pikipiki mpya na anapatia mtu kijana yake ama mtu hata mwenye hajui.
Mhm. Mhm.
Sasa wale sisi kama viongozi hatuwezi kuwajua sana.
Mhm. Naam. Kumekuwa na tetesi ambapo wengi hapo awali ilikuwa imesemekana kwamba mhudumu yoyote wa pikipiki lazima awe na zile helmet mbili, moja yake na nyingine ya abiria wake. Lakini unapata kwamba mhudumu wa pikipiki amebeba abiria zaidi ya watatu kwa pikipiki moja na hana helmet. Hilo nyinyi kama viongozi mmelichukulia vipi?
Jambo la kwanza, hiyo sheria ya kusema kwamba mhudumu wa pikipiki lazima awe na helmet mbili ya passenger na yake. Hiyo sheria iko, na sisi tunapoenda kununua kwa duka pikipiki kwa duka, huwa tunapewa helmet moja.
Mhm.
Sasa unajua ukianza kuclaim nyingine, unaona wenye wanauza pikipiki wanasema tuko na helmet moja peke yake.
Mhm.
Lakini vile tumekuwa tukifuatilia sana, tukifanya mikutano na watu wa kampuni za kuuza hasa Car and General, tumeona sasa wameanza kutoa mbili.
Mhm.
Hata senye tumekuwa tukipeana kwa watu wetu kama loan, tulikuwa tunapeana moja.
Mhm.
Lakini kuanzia saa hii vile naongea hivi, tumeongea na wao, wamekubali kutupatia kila mtu helmet mbili. Alafu issue ya kubeba passenger watatu.
Mhm.
Unajua sheria ya pikipiki, ukiangalia sheria ya pikipiki ilitengenezwa miaka 1960s ambayo wanasema kwamba abiria driver pikipiki moja na beba passenger moja.
Mhm. Mhm.
Na zamani hatukuwa na pikipiki za kubeba passenger.
Naam.
Tulikuwa na pikipiki ya kubeba pengine mtu anafanya kwenda kutibu ng'ombe, vitu kama hizo.
Mhm.
Lakini sasa pikipiki zimekuja juzi na hiyo sheria kulingana na sisi inatufinya.
Mhm.
Ninaomba hata serikali, hata nimekuwa nikiongea na wabunge waende warekebishe hiyo sheria kwamba mambo ya kubeba passenger mmoja, hiyo kitu watoe, tuwe ukibeba abiria wawili.
Mhm.
Na hata ukiangalia pikipiki yenyewe jinsi imeundwa, kuna mahali mtu anakanyaka, imetengenezwa mahali pawili, kuna passenger wa nyuma na footrest hizo.
Mhm. Naam.
Kuna mahali nyuma tena ingine imewekwa katikati, alafu ya driver mbele.
Mhm.
Sasa imetengenezwa mahali, nitakana kulingana na mimi, nitakana serikali itengeneze sheria hiyo, tuwe tukibeba passenger wawili, sio mmoja.
Mhm. Naam.
Lakini watatu mimi siungi mkono kama kiongozi.
Naam.
Lakini naomba kwamba itengenezwe tukibeba passenger wawili.
Mhm. Wacha tuzungumzie maswala mengine. Nyinyi kama haswa viongozi mnaosimamia maswala ya bodaboda, kumekuwa na visa vingi vya uhalifu na vingine ambavyo vimehusishwa na wahudumu wa bodaboda, eti kwa sababu mhudumu mwizi ama tuseme mhalifu akitaka kutekeleza uhalifu mahala fulani, njia atakayotumia kutoroka kwa haraka ni bodaboda. Mmechukua mikakati zipi kuhakikisha kwamba hilo haliingilii na maswala ya bodaboda?
Kuna hiyo shida tumekuwa nayo kama viongozi tumekuwa tukipata hizo habari. Hasa nakumbuka kuna siku watu wangu walikuwa na site ya Kimilili huko, mtu aliwachukua, alichukua pikipiki na akasema tupeleke mahali fulani, kumbe alikuwa anaenda kuiba, na akaambia driver kwamba sisi kazi yako ni pesa unatupeleka, ukishafika huko tunafanya shughuli yetu, usishughulike nayo, sisi tumekuhire, unatulipa, tunakulipa.
Mhm. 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 Mhm.
So wakati aliambia hivyo akapeleka hawa watu wakaenda kuiba, na sasa unajua wako na bunduki.
Mhm.
Sasa kitu kama hiyo sasa unajua huwezi kuepuka siku hiyo.
Mhm.
Lakini sasa tumeongea na wao kwamba before atoke kwa stage yake akipeleka abiria, angalie ni abiria gani anabeba, na pia ajihadhari na vitu kama hizo.
Mhm.
Sasa sisi kama viongozi hatuungi mkono uhalifu na pia hatukubali kubeba uhalifu.
Naam.
Sasa tumeongea na wao, tumekuwa tukifanya mikutano kila stage, tukizunguka kila sub county, kila stage, tukiambia watu wetu kwamba before beba abiria wajue ni abiria gani wanabeba.
Mhm. Mhm. Naam.
Na tena sio hiyo peke yake, unaweza kuwa unabeba pia na kumbe naye anaenda kuibia wewe. Kwa sababu unapata watu wetu wamekufa sana ya kubeba watu, alafu anafika huko anageuka kumbe ni mwizi anakuibia pikipiki.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo vitu yote tumeongea na wao, tumehamisha, wanajua.
Na nyinyi kama pengine ile saa kama ule muungano, mhudumu wa bodaboda anapopatwa na janga kama hili la maafa, ambapo pengine ameuawa ama pikipiki yake imeibwa, mnachukua hatua gani kuona kwamba mnamfidia ama pengine familia yake mnaiweka sawa?
Sisi jambo la kwanza nianzie nyuma, kwa sababu hii mambo ya ajali ya watu kuuawa na kuibiwa pikipiki imenisumbua sana kama kiongozi. Kwa sababu tangu hii mwaka ianze mpaka saa hii nimezika watu zaidi ya watu 100. Na wakati mtu kwa stage ameuawa ama mtu wa pikipiki ameuawa kwa stage moja, unapata biashara yote inasimama. Sisi tunaenda kushughulikia huyo mtu. Na kama stage inachanga pesa, sisi pia kama sacco tunaongeza pesa zetu, nashughulikia huyo mtu, tunaenda kuzika.
Naam.
Sasa tutakuwa tumeenda, jambo la kwanza, wahudumu hawa pikipiki siku imepotea, hawataingiza pesa. Hata serikali pengine pesa yenye huwa wanaingiza kukunywa mafuta, ushuru pia itapungua. Si hata sisi peke yetu. Alafu jambo la pili, pikipiki pengine ni ya sacco, hata kama ni ya mtu mwenyewe binafsi pia tutakuwa tumepoteza. Alafu tena hiyo jamii pia unapata sana sana, mimi vile nimekuwa nikizunguka nikizika hawa watu. Watu wengi wenye wanakuwa wakiuawa sana, ukiangalia miaka 18 na miaka 25.
Naam.
Vijana wachanga sana. Na ukiangalia watu wenye unapata ako na mtoto mmoja ama wawili. Unaona? Sasa nyuma tulikuwa tunaangalia watu wenye walikuwa wanauawa sana, tulikuwa na wajane, mama wazee, miaka 60, 70.
Naam.
Sasa wajane wengi ni mtu miaka 18 ama 22 ama 23, unapata mama mjane. Hiyo kitu imekuwa ikituhangaisha sana. Sisi kama viongozi huwa tunasimama na wao kwa kuchanga, kushughulikia msiba na pia kusaidia hiyo familia.
Naam. Na nikiulizia tu labda kabla tuzidi kusonga mbele kidogo, hizi ni shida ambazo umeziona kama kiongozi katika sekta hii ya bodaboda.
Yes.
We unaona ama wito wako ama ni nini inafaa kufanywa ili kuhakikisha kwamba majanga haya yanapungua ama yanakabiliwa yamalizike?
Jambo la kwanza ni serikali kushirikiana na sisi. Hasa unajua kwa ukiangalia wizi wa gari, kama mtu ameiba gari.
Naam.
Ukiangalia kwa idara yetu ya polisi tuko na AP, tuko na CID, tuko na polisi wa kawaida, tuko na flying squad, watu wote tuko na wao. Na ukiangalia gari ikipotea, huwezi kupita siku 2 kama haijapatikana. Na pikipiki naye ikipotea, huwezi kujua hata miaka. Saa hii yenye pikipiki ilipotea last mwezi Januari, mpaka saa hii hatujui venye ilienda.
Naam.
Sasa huwa nashangaa sana, kwa nini gari ikipotea inapatikana kwa siku 2? Na pikipiki naye ikipotea inaenda kabisa, haiwezi kupatikana.
Inaenda kabisa.
Sasa kitu nataka kusema tu kwamba tu security officers kwamba chini ya county commissioner na county commander kwamba tufanye kazi pamoja na wao. Tusaidiane ili tumalize hii wizi ya pikipiki. Jambo la pili pia members wangu wa pikipiki, watu wahudumu wa pikipiki. Juzi kuna pikipiki ambayo tulikuwa tumeweka track na ikaibiwa.
Naam.
Tukaipata mahali panaitwa Muhonje kule Kibukara. Tukashika mwizi mwenye alikuwa anatafutwa sana na watu wa CID. Anaitwa Gilbert Lubisia. Tukampeleka ndani. Na hao watu wakora wengine nao wakakuja kukaa na yule kijana wetu wa pikipiki yule. Wakasema tunaenda kukulipa pikipiki mpya, waachilie huyu mtu. Na kijana akaenda kotini akaapishwa, akawaachilia mwizi. Sasa wakati anaachilia mwizi leo, tena kesho unapata watu pia, watu wengine wanaibiwa pikipiki. Sasa ukiangalia kama hiyo kesi ya mwalimu, huyo Gilbert Lubisia aliachiliwa kama leo, baada ya siku 2 mwalimu anauawa. Unaona? Na wakati tulishika huyo mwizi, wizi ilikuwa imepungua Bungoma.
Naam.
Sasa kitu nataka tu kuomba pia members, watu ambao wahudumu wa pikipiki pia. Tukishika mwizi, wasiogope kesi. Tuende kotini, tutoe ushahidi ili kesi iweze kuendelea, wezi washikwe na wizi utapunguka.
Labda tangu tuwe na serikali za ugatuzi, pengine kama wahudumu wa bodaboda mumefaidika vipi?
Sisi kama wahudumu wa bodaboda.
Acha tumalize hapo mwanzo, alafu ndo turejelee.
Sisi
Nyinyi kama wahudumu wa bodaboda, tangu tuwe na serikali za ugatuzi, pengine mumeweza kufaidi vipi kulingana na serikali za majimbo?
Sisi kama wahudumu wa bodaboda, tangu hii mambo ya ugatuzi ikuje, tuna benefit ambayo tumepata kupitia county government, kwa sababu ukiangalia upande ya maendeleo, sisi kama sacco, county government imetujengea vibanda.
Naam.
Watu wetu wanakaa ndani ya hizo vibanda. Alafu jambo lingine ni kwamba tumekuwa tukiwa na kitu kama workshop yetu, kuelimishana.
Naam.
Serikali ya county government huwa inasimama pamoja na sisi.
Alafu upande wa security tuko na nafasi ya kukutana na kila kiongozi wa national government, hasa county commissioner, county commander, CID, wote huwa tunakutana na watu tukiongea mambo ya usalama Bungoma.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka hii ni TV Magharibi, mahojiano ya moja kwa moja. Naona muda kidogo unatusukuma sana, lakini tukimaliza tu, wito wako kwa vijana na haswa wahudumu wa bodaboda.
Wito ambao naweza kutoa kama kiongozi ni kwamba jambo la kwanza tuwe na umoja. Alafu jambo la pili ni kwamba kama kuna shida imetokezea tutafute channel mzuri. Sio kila kitu tunafanya maandamano. Mambo ya maandamano inafanya sisi kama viongozi inafanya watu wanatuelewa vibaya, wanafikiria sisi kama watu wa pikipiki tunapenda mambo ya ama kupishana ama kukombana ama kupikana. Nataka tukusema kwamba kama tumepata shida mahali, tupate channel mzuri, tutembelee viongozi wetu, tuongee na wao, tuone kama hawezi kutusikiza, ndio tuchukue mambo mengine ama tuchukue sheria pengine ama tufanye mambo yenye sio mazuri. Jambo lenye naongezea ni kwamba naomba mtu mwenye ako na pikipiki yeyote aweze kuweka tracking device. Kwa sababu ukiweka tracking device kwa hiyo pikipiki yako itakusaidia kama imeibiwa, tutafuta tuipate ama tutashika huyo mwizi mwenye ameiba pikipiki. Alafu kuongezea ni kwamba naomba wahudumu wote wa pikipiki, sio lazima waingie kwa sacco ya Bungoma County Motorbike Sacco, wajaribu waingie kwa sacco yoyote. Kwa sababu kulingana na vile sheria inaendelea huku mbele, hautaendesha pikipiki kama hauko kwa sacco yoyote. Alafu wale wenye wananunua pikipiki mpya, nataka kuwaambia kwamba wasichukue pikipiki wapatie mtu mwenye haelewi kuendesha pikipiki. Ukinunua pikipiki mpya, patie yule mtu ambaye ataendesha pikipiki, ambaye ako na ujuzi ama license. Kwa sababu watu wengi, wahudumu wetu wa pikipiki wengi sasa wako na license. Na pia ukinunua pikipiki kama unataka kuendesha kwa stage fulani, hasa sikata ama mteremko, enda ongea na chairman wa pale, useme mimi naleta pikipiki yangu kwa stage yako, hiyo chini ya uangalizi wako. Na kumalizia pia ningelipenda kutuma ningependa kutakia waendeshaji wa pikipiki ama wahudumu wa pikipiki kwamba wawe na furaha katika sherehe ambayo inakuja Christmas na Jamhuri Day. Na pia nataka kuwaambia kwamba wakiendesha pikipiki waendeshe katika mwendo wa polepole, wasiendeshe katika hali ya mwendo wa kiasi wa haraka, wasiwe na haraka, bali wafanye biashara hizo kwa njia mzuri. Na pia kumalizia pia nashukuru hii redio nini TV ya Magharibi kwa kutukaribisha. Unajua watu wengi wanadharau watu wa hudumu wa pikipiki sana. Sasa nashukuru kwa sababu mmetupa nafasi hii, tumekuja tumekaa na nyinyi, na naomba kwamba tena next time pia mtupe nafasi tuendelee kuongea na watu wetu.
Na bila shaka tutazidi kuwapa nafasi. Nashukuru sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka amekuwa mahojiano ya moja kwa moja tukiangazia hii leo sekta nzima ya bodaboda, haswa wahudumu wa pikipiki na baadhi ya changamoto ambazo wanapitia, na umeweza kuona baadhi ya changamoto tu ambazo zimeweza kutajwa, na ni matumaini yetu kwamba suluhu ya kudumu itaweza kupatikana. Nimekuwa na Bwana Moffat Roberts Nabaala ambaye ni CEO wa Bungoma County Motorbike Sacco Limited, na vile vile nimekuwa na bwana mwenyekiti John Masika. Jina langu ni Duncan Waswa, zidi kutazama TV Magharibi.